Ukinitazama nimependeza sana na jezi ya Arsenal the Gunners, lakini hii jezi ni ya msimu huu ambayo unaenda kumalizika na Arsenal tayari wameshatangaza jezi ambazo watazitumia msimu ujao, lakini nikwambie tu ama nikujuze sheria za English Premier League ama EPL. Timu zote zimetangaza jezi zao mpya, lakini kama timu yako ina possibility ya kuwa bingwa katika mchezo wako wa mwisho, huruhusiwi kuvaa jezi mpya, kwa sababu wao Premier League huwa wanachukua picha za matukio za jezi husika ambazo umezitumia katika msimu huo. Kwa hiyo Arsenal na Manchester City hawa wana possibility ya kuwa mabingwa, hawatovaa jezi zao mpya. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Ni kawaida tu kukujuza kile ambacho hukijui ama kukukumbusha kile ambacho umekisahau, lakini kubwa zaidi ama mada kuu leo hii tunaenda kutazama kati ya Simba na Azam wakiwania nafasi ya pili.
Mm. Mm.
Hivi NBC Premier League wao wanaangalia nini?
Mm.
Wanaangalia goal difference ama wanaangalia head to head? Leo Simba amepata ushindi wa goli 1-0, wanalingana pointi na Azam, lakini Simba wapo nyuma kwa goli 6 ambazo anadaiwa kwenye goal difference, lakini ukienda kwenye head to head Simba ana goli 3 kwa sababu mchezo wa kwanza ilikuwa 1-1 na mchezo wa leo 3-0. Nipo na mchezo uliofuata marudiano alishinda 3-0. Nipo na Godlisten MURO. Kubwa zaidi yeye ataelezea wao NBC Premier League wanaangalia kitu gani, alafu mengine mengi atakuja kutokana na kile ambacho yeye atakuwa akikieleza. Imekuwa kawaida nikikutana naye huwa tunaangalia sana mathematics, hivi ni vichwa vya hesabu. Godlisten MURO, bwana vipi?
Mhm. Niko salama.
Kabisa kabisa.
Niko salama.
Kabla tujaangalia Simba Azam na masuala mazima ya goal difference pamoja na head to head, kwenye namba 8 kuna kitu gani?
Mm. Leo umeamua kwenda na namba 8.
Leo nimeamua kwenda namba 8.
Yes, Arteta akiwa Everton katika dimba la Goodison Park.
Yeah.
Akiwa captain. Kocha wake alikuwa David Moyes.
Okay.
Na kama unakumbuka vizuri, Everton ya kina Marouane Fellaini, ya kina Tim Cahill, Yakubu Aiyegbeni.
Yeah.
Kocha akiwa David Moyes, Arteta anamhitaji zaidi kocha wake kwenye mchezo huu wa mwisho kuliko namna ambavyo anaweza akajihitaji yeye. Anaihitaji timu yake ya zamani kuliko ambavyo anaweza akajihitaji yeye.
Yeah.
Kwa nini? Anahitaji kuifunga Everton ili kuweza kuchukua ubingwa, kwa maana kufikisha pointi 89, huku akimhitaji David Moyes kufanya analoweza kumfunga Manchester City ili asiweze kuongeza walau pointi yoyote.
Yeah.
Lakini at the same time, wakati sasa hawa watu wawili ambao wanahusiana kwenye hatma ya Arsenal msimu huu, David Moyes, Arteta, West Ham huku ni Arsenal na Everton imo katika mchezo wa mwisho baina ya hawa watu wawili.
Yeah.
Arteta akiwa na Everton, kocha akiwa David Moyes, mgongoni alikuwa anavaa jezi namba 8.
Namba 8.
Kwa scenario ya weekend hii bado ile namba 8 ya Arteta inapaswa kuonekana iking'aa zaidi pande zote mbili, dhidi ya ajiri yake ya zamani akiwa mchezaji Everton, lakini pia kutoka kwa kocha wake wa zamani pale Everton,
Okay. Yeah.
Daudi, wao wanamuita Daudi kutoka Scotland. Yaani unajua ile story ya Daudi na Goliati.
Na goli yake wa Scotland.
Sasa wao wanasemaga ni Daudi wa Scotland. Naam.
Okay.
Aha.
Hatari kweli kweli.
Mhm.
Ukiangalia bwana katika mechi hizi mbili unakuta kuna timu nne.
Mm.
Unakuta West Ham, Arsenal, Everton na Manchester City.
Mm. Mm.
Arteta amepita Everton, amepita Arsenal, amepita Manchester City.
Mm.
Ukiangalia David Moyes yupo West Ham lakini pia amepita Everton. Kwa hiyo ukiangalia hapo na amemfundisha kocha wa Arsenal.
Mm. Na amemfundisha kocha wa Arsenal.
Naam. Sasa moja kwa moja Godlisten MURO, tuangalie kile ambacho tunataka tukitazame kwa wakati huu na watazamaji wetu wanakisubiri kwa hamu kujua yale masuala ambayo wao wanajiuliza.
Mm. Mhm. Mm.
NBC Premier League wanaangalia head to head ama wanaangalia goal difference?
Naam. Yes, umegusa mada muhimu sana Yusuf, na kwa kuwaweka watazamaji wetu sawa kiakili, lakini pia kifikra ya namna ambavyo wanayoyasikia mtaani, wanayoyasikia kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari hasa za michezo, wasiingie kwenye ile wanasema confusion ama kwenye mkanganyiko wa kiakili.
Yes. Yeah.
Ligi nyingi duniani ama mashindano mengi duniani ya michezo mbalimbali hasa mpira wa miguu wamekuwa na kitu kinaitwa tie breaking criteria. Tie breaking criteria tunasema huwa ni vigezo ama vipengele ama kanuni ambazo zinaweza zikatumika kutenganisha nani anapaswa kuwa mbele ya mwenzake na nani kuwa nyuma ya mwenzake Ikitokea wamefungana kwenye vitu mbalimbali. Kwa mfano timu zikiwa zinaingia uwanjani, tunaamini tayari timu zile ziko sare kwa sababu mchezo hujachezwa. Maana zimefungana kwenye maeneo mengi kwa sababu hamna hata aliyeugusa mpira. Ndio maana tie breaking criteria pale huwa mwamuzi anakuwa na coin ama sarafu, anaitoss, anatoss a fair coin, anairusha ile sarafu ama anaiflip, inapoanguka, kwa sababu Katalambula alikuwa ni kapteni wa timu A, alisema kitatokea kichwa. Basi ikitokea anaambiwa, je, wewe umechagua kichwa na kweli kimetokea, unachagua nini? Kuanzisha mpira ama kuanzia goli gani? Atasema anachagua kuanzia goli fulani. Okay, goli la kusini. Ukishapewa goli la kusini, mwenzako anapewa kuanzisha mpira.
Yes.
Ukikosea bwana, manake imetua mkia, manake kapteni wa timu pinzani, unachagua nini? Tunachagua sisi tu wa kwanza kuanzisha mpira. Basi nyie wengine mtakuwa wa kwanza kuchagua goli.
Kuchagua goli.
You understand?
Yes.
Sasa hayo ni mengi mengi yanayotokea katika sheria namba 5 na namba 6 ambayo inaongelea referee pamoja na assistant referees. Lakini tunapokuja sasa kwenye matokeo ambayo yanakwenda kutamatisha aidha mashindano, aidha michuano ama ligi, kila eneo la kuwa la criteria zake zinaheshimika na zinakuwa zinapita kwenye bodi inayoongoza ligi kwa wakati huu. Kwa mfano Tanzania tuna Tanzania Premier League Board ama bodi ya ligi kuu Tanzania bara inaitwa TPLB.
Yes.
Ukienda kwa wenzetu labda Hispania, pale Hispania kwenye ligi yao Primera Division ama La Liga, ikitokea mmefungana mwisho wa msimu, wao huwa wanaangalia head to head, mlivyokutana, nani alikuwa kijogoo kuliko mwenzake, nani alifunga mabao mengi zaidi kwenye aggregate ya hizo mechi mbili.
Kwa mwenzake.
Wakati ukienda katika michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation ya Afrika, head to head bado inaangaliwa.
Champions League. Yeah. Ndio. Inaangaliwa.
Ndio maana Simba msimu huu amecheza robo finali wakati alikuwa pointi sawa na Wydad Casablanca.
Casablanca.
Goal difference haikuangaliwa, iliangaliwa head to head. Simba alifungwa 1-0 kule Morocco. Hapa mabao mawili ya Andre Osomba Onana yalisababisha Wydad ya ruhusu bao 2-0.
Yeah.
Wakaangalia head to head, hawa mabwana wote wana pointi 9. Simba mechi ya mwisho alimpiga Jwaneng bao 6 hapa.
Bao sita.
Wakati Wydad alikwenda akamfunga 1-0 ASEC Mimosas.
ASEC, yes.
Wote wakawa na pointi 9. Then what's the tie breaking criteria? Nini ambacho kinakwenda kutofautisha? Waliangalia head to head.
Head to head.
Simba kwenye aggregate alikuwa na 2 wakati Wydad ana 1. Sasa back katika ligi yetu. Katalambula, ukirudi kwenye ligi yetu utagundua kanuni zimekuwa zinabadilika baada ya kipindi fulani.
Fulani.
Lakini kwa muda mrefu ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa ikiongozwa zaidi na kanuni ambazo mara nyingi tunazitazama kama ni kanuni zimesustain muda mrefu na hakuna ambacho kimefanyika kama mabadiliko mpaka sasa. Nitawakumbusha watu msimu wa 2016-17 Simba na Young Africans wote walimaliza wakiwa na pointi 68.
Yeah.
Lakini Young Africans alikuwa bingwa msimu ule kwa sababu ya goal difference. Wakati msimu huu na misimu mingi iliyopita bado sheria ambayo imekuwa ikitumika ni GD, kwa kirefu goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Goal difference.
Kwa maana hichi tumekuja kukizungumza nafikiri Katalambula baada ya kuona msimamo wa leo, sivyo?
Yes. Yeah.
Kwa maana ukitazama Simba amecheza mechi yake ya 27 ambapo ndio ilikuwa kiporo anakidai kutoka kwa Young Africans, kutoka kwa Azam FC ambao walikuwa wamemtangulia, yeye akiwa na michezo 26.
Kwa Azam. Yeah.
Wakati akiwa na michezo 26 alikuwa na pointi 57. Sivyo?
Yes.
Na goal difference kwa alikuwa anasoma 27.
Yeah.
Ukichukua 51 mabao yaliyofunga, toa 24 mabao yaliyofungwa. Kwa hiyo ilikuwa inasomeka 27.
Aliwafunga.
Watu wakawaza ikitokea Simba anashinda mchezo wa Dodoma Jiji atakuwa
Wameli
amefikia level ya michezo, kwa sababu Azam na Yanga weekend hii wanacheza michuano ya shirikisho.
shirikisho.
Maanake Simba ndo ana room ya ku flat ile idadi ya points na idadi ya michezo na Azam.
Yes.
Akishinda nini kitatazamwa, nani anakaa juu? Bahati nzuri imetua, Simba amemfunga Dodoma 1-0.
Yes.
Ameongeza kwenye goal difference yake, amekuwa na 28, lakini Azam FC bado ana 34.
Yeah.
Sivyo?
Yes.
Unajiuliza kwa nini msimamo unamuona Azam ni wa pili ana pointi 60, Simba ni watatu ana pointi 60.
60.
Wote wamecheza michezo 27, wote wana takriban pointi 60.
Sahi. 60.
Sivyo?
Yes.
Maana yake ni moja, bwana Katalambula, kinachotazamwa kwenye ligi yetu kutokana na kanuni za bodi ya ligi ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa Kwa timu hizi mbili, kwa sababu ingekuwa ni habari ya head to head mlivyokutana, umetambulisha vizuri mwanzo, Simba Sports angekuwa nafasi ya pili leo, kwa sababu on aggregate pale Kirumba mechi iliisha 1-1, bao la Prince Dube huku bao la Chama, mechi ikaisha 1-1.
Ndio. Yes. Yeah. 1-1. Chama.
Mechi iliyopita bao la Fabrice Luamba Ngoma, si ndio?
Fabrice Luamba Ngoma, Duchu
Bao la David Kameta, bao la Sadio Kanouté, ilisababisha ubao ukasoma 3-0.
pamoja na Kanuti, yes.
Kwa hiyo ukisema Azam na Simba kwenye head to head, Simba anasoma katika aggregate ya 4, Azam 1.
1.
Kwa hiyo aggregate inasoma 4-1. Kama ni knockout hiyo, huyo Simba tayari yuko katika hatua inayofuata.
Yeah.
Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo leo Simba angekuwa yuko katika nafasi ya pili. Lakini kwa sababu kanuni zinazotengenezwa ndani ya bodi ya ligi, chombo pekee kinachoendesha mpira wetu, watu wengi huwa wanachanganya na haya mambo yakitokea TFF, mnaona TFF sio mtu anaongoza mpira. TFF ni mama, ni msimamizi wa vilabu, msimamizi wa mpira wetu. Anayehusika na kuongoza mpira ni bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Sema tu kwa sababu ni vyombo ambavyo vimekuwa vinaonekana vina ukaribu sana, kimoja hakiko independent, hakijitegemei sana, ndio maana inaonekana TFF. Lakini bodi ya ligi ndo ambayo inahusika na kutengeneza kanuni na taratibu za ligi.
Za ligi.
Hao waliweka kipengele cha goal difference. Kwa hiyo ili Simba apambane kweli nafasi ya pili aipate, ikitokea mpaka mwisho wa msimu hawa kila mmoja anashinda mechi zake tatu tatu zilizosalia, ikiwemo Simba ana michezo yote nyumbani, Azam ana mchezo mmoja wapo nyumbani, lakini mingine iko ugenini.
Ndio. Ugenini.
Manake kama watafika mwisho wa msimu kila mtu kashinda mechi zake, watakuwa wamefikisha pointi 69 wote.
Wote.
Lakini kama Simba hawatafanya kazi kubwa kuongeza namba ya mabao, kwenda kucancel, kuweza kupunguza na kuondoa kabisa ile tofauti yao na Azam, huenda ukawashuhudia Azam FC wakicheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Simba Sports si tu kushinda michezo yao iliyosalia.
Yes. Ndio.
Hapo ndani sijui kuna kina JKT hapo, sio? Kuna kina KMC ndani yake, sio?
KMC, yeah. Yes.
Maana yake Simba haishii tu kushinda, lakini margin ya magoli.
Mengi.
Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuweka tu wazi na kwa kutanabaisha kwa urefu, goal difference ndio tie breaking criteria, ndio kipengele cha kutenganisha nani anakwenda michuano ya Champions League, nani anakwenda michuano ya shirikisho.
Ndio. Goal difference. Yes. Ikatokea sasa katika hii michezo mitatu ambayo imesalia kwa Azam na mitatu imesalia kwa Simba Sports Club.
Naam,
Simba akashinda yote, Azam akashinda yote. Waka goal difference pia inafanana katika kila kitu.
goal difference ikafanana.
Nini ambacho naenda ukiangalia?
Asante, asante sana. Tena nataka hata nikwambie bwana, ishia hapo, swali nimelielewa. Umeuliza swali moja very technical.
Yes.
Bwana, chukua tano yako.
Yanazi.
Umeuliza swali technical kwa sababu watu wanasema yes, ni goal difference. Inaweza ikatokea leo Azam 34, Simba 28.
Ndio.
Wakaenda labda kila mtu akawa amepata matokeo ya magoli tofauti tofauti, wakagongana kwenye 40.
Tofauti.
Kila mmoja ana tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ukitoa unapata 40 40.
40.
Nini kinatazama? Swali zuri. Sasa hapa tunaongea sasa criteria ndogo ndogo zingine baada ya ile kuu ya kwanza ya goal difference.
Goal difference.
Namba mbili, mkilingana kwenye mabao hata FIFA inasomeka. Baada ya hapo huwa tunakwenda kutazama kitu kinachoitwa GF. GF kwa kirefu chake ni goal for. Ukitazama msimamo huwa kuna kitu kinaitwa GF, kuna GA.
GA.
GA ni goal against, mabao uliofungwa wewe.
Okay.
GF ni goal for, mabao uliofunga wewe. Kwa hiyo tutakutazama sasa upande wa pili. Sawa, goal difference ni 40 40, lakini 40 yako Katala ilikuwa umefunga mabao 42, umeruhusu mawili, inakuja ngapi? 40.
42 toa 2 unapata 38.
Toa mbili. Wewe si mtu wa hesabu, unapata 40. Si ndio?
40 ya.
42 toa 2 unapata 40.
Toa 2 ya.
Alafu kuna mtu kapiga bao 50, karuhusu bao 10, unapata 40 ile ile.
40 ile ile ya.
Hapo yule aliyepiga bao 50 tunamtazama. Sababu kipengele kinachofuata baada ya goal difference huwa ni mabao uliofunga.
Okay.
Sio kama unanielewa?
Yeah.
Mabao
Uliofunga.
huwa ndo kipengele cha pili kinachofuata.
Na hapo bado kinambeba nani hapo?
Ujambo lakini
Azam ama Simba?
maanake mpaka sasa hivi Azam ana mabao mengi zaidi nafikiri takriban bao 54.
Mengi ya kufunga.
Simba ndo kwanza amefunga bao la 52. Sivyo?
Ndio.
Baada ya hapo sasa nini kinafuata? Kwa sababu mabao ya kufunga itakuwa ni criteria namba 2.
Yes.
Ikatokea mmelingana, Simba naye akampiga bao 60, Azam ana 60.
Ana 60.
Wote wameruhusu hapa bao 22 22 kwa mfano. Maana yake goal difference inakuwa 38 38. Bwana, si kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kwa sawa hapa goli, GA pamoja na G.
Kila kitu? Asante. Kipengele kinachofuata sasa cha nne kinakuja nini unajua?
Mm. Mm.
Head to head ndio inafuata.
Okay.
Sio kama tunaelewana vizuri.
Hapo tumeelewana.
Ikaja head to head, mechi ya kwanza kwa mfano Azam alishinda 2-0.
Eh. Eh.
Mechi ya pili Simba alishinda 2-0.
Simba kashinda 2-2. Eh. Inausha shilingi eh?
Subiri kwanza.
Eh.
Maanake hapo nimetai kwenye kila kitu.
Kitu.
Baadhi ya michuano duniani inaweza ikaandaliwa mechi inaitwa playoff.
Mm. Na
Likapigwa mbungi pale tumalize, kwa sababu kurusha shilingi haijatumika nguvu na energy uwanjani, inatumika bahati.
tumalize utatu. Bahati. Yes.
Football tunatanguliza uweledi kabla ya bahati. Unaandaa vipi kikosi chako kinalala? Yanga hajachukua ubingwa kwa bahati, kaandaa kikosi.
Kapambana.
Wale watu wanasafiri kumtafuta Aziz Ki, Pacome, anakuja kuchukua ubingwa, anakuwaje bahati?
Mm.
Ah, mwanangu Yanga amekuwa na zali. Hakuna zali, ni maandalizi kwanza, sababu hata definition ya bahati unajua manake, kwa mujibu wa mwanafalsafa mmoja duniani mkubwa, anasema bahati ni pale ambapo juhudi inapokutana na mafanikio.
Kapambana. Yes. Mm. Mm.
Ndio maana ya bahati.
Eh.
Kwa hiyo juhudi imetajwa hapo.
Eh.
Yaani Katambula aliaso kaenda huko, yuko kwenye chombo kimoja kikubwa sana cha urushaji wa ndege.
Kapambana sana. Mm.
Nasema Katambula sio ana bahati, juhudi zake na pilika pilika ndo zimemkutanisha pale.
Pale.
Kwa hiyo pale tena kuna baadhi inaandaliwa mechi. Baada ya hapo, kabla ya huko mechi ni ya mwisho sana, ila hapo katikati kuna vile vigezo vingine vinatazamwa, mabao mangapi mengi umefunga kwenye viwanja vya ugenini, mechi yako ambayo nyingi ulizofunga ugenini, michezo mingapi ulishinda ugenini.
Mm. Ugenini eh. Ugenini.
Brother, mambo ni mengi, muda mchache.
Hakika kwenye football hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye kuamua kwamba nani anatakiwa awe bingwa, nani anatakiwa asiwe bingwa. Kitakuja cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, sita, saba, nane mpaka wenyewe mtaamua. Ni kama tu mechi.
Na ndio maana hata mechi ikiisha ya hatua ya mtoano yote, iwe ni finali na kadhalika, unaonaga penalty ikitokea mmepiga watu si mnamaliza uwanjani mko 11, hata kama sub zilifanyika, penalty 11 zote zimekwenda sawa, labda walipoteza 2-2, mkawa mna wote mna 9-9, inaruhusiwa kurudia
Mm. Eh. Yeah. 11. Ndio. Eh. Sawa. Mm. Wale wale ambao wamepiga.
wale wale waliopiga, kwa sababu ingekuwa je ndo mkiisha wote makocha wanateua watu wa sabu sawa, ikaisha watu 18 18, waje wapige na makocha wamekosa, waje marais wa timu wamekosa, tunachagua shabiki mmoja mmoja, si mnakesha?
Mm. Eh. Ah. Waja vingi. Ah, kweli.
Mnakesha.
Yeah. Kwenye football bwana, kuna vingi sana vya kujifunza.
Naam, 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 naam.
Wengi wamejua, wamekuwa wakipiga tu makelele hapa na pale, kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kujifunza.
Naam.
Na sehemu pekee ambapo mtu unaweza ukapata somo la football ni hapa Data Sports TV, na ndio maana kabla tujaanza na chochote huwa tunaanza na vile vistori fulani vile mathematics fulani pia tunaziweka ili mtu aendelee kupata elimu.
Mathematics.
Hakika salia hapo hapo Data Sports TV, kwa sababu sisi hatukupi tu taarifa za habari, taarifa za matukio, bali pia sisi tunakupa elimu kuhusiana na football. Ndio maana leo hii tupo na Godlisten MURO. Huyu ana heshima yake NBC Premier League. Ndio maana mechi nyingi sana ukiwa unaangalia pale na Azam lazima umkute mwamba hapa akitoa vile vitu vyake. Sisi tunavuta pia anakuja kwetu Data Sports anadondosha vitu kama hivyo ambavyo umeweza kuviona. Kwa hiyo Simba Sports Club ana mzigo mkubwa sana kumshusha Azam kwa sababu amemzidi magoli ya kufunga, amemzidi head to head, magoli ya kufungwa Simba kafungwa mengi. Sijaangalia vizuri katika magoli ya kufunga ugenini, lakini kwa ninavyoiona Simba alivyochechemea chechemea hapa, huenda ikawa Azam ameshinda magoli mengi. Lakini hatujamaliza hapa kwa leo hii tunaishi hapa, lakini kesho ama baadaye hapo tutakuja na story nyingine kuhusiana na Simba na Azam, kwa sababu tumekupa zile sheria tatu ama nne hivi, bado kuna zingine. Ipo siku tutakupa zote 10 ili uendelee kuelimika na Data Sports TV. Mimi ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Brian James.